Yesu Kristo. Karama, mtu akisema mimi na karama kitu fulani, mtendaji kazi kwenye ofisi ya Roho Mtakatifu. Huduma ni Mungu, iko chini ya Mungu Baba. Na hii ni kitabu cha Waefeso. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu akisema ana kipawa, akasema ana karama, akasema ana huduma. Huduma haumwombi Mungu akupe huduma hata siku moja. Huduma unazaliwa nayo, Yeremia 1:5. Karama unamwomba Mungu, Mungu anakupa karama. Fungua Biblia kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12, nisomee Wakorinto. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuatana na sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Namba 3. Kwa hiyo na taarifa ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule, maanake Roho Mtakatifu. Tena pana tofauti za huduma, tena pana tofauti za huduma. Wakorinto wa kwanza anasema hivi, tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yule yule. Huduma ndio tumesema zile mtu anazaliwa nazo. Namba 6, kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yule yule azitendaye kazi zote katika wote. Katika hizi kazi zote zote anayetenda kazi ni Mungu Baba. Pale kwenye kitabu cha Mwanzo 1:1:26, nisomee. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Unaona Mungu anachokisema? Anaongea na nani? Anaongea na nani? Tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Sura. Tuna vitu viwili, sura, mfano. Anatakiwa apatikane mtu ambaye ana sura. Sura, amesema vitu viwili, ana sura kama yao na ana mfano kama wake. Ni nani? Anamwambia nani tumfanye mtu? Ni Mungu alipojifunua katika ofisi tatu. Ofisi kama mkombozi, Mungu ni roho, hana nafsi. Mungu ni roho. Alipotaka kuja kwa mwanadamu kumkomboa, alivaa mwili wa mwanadamu, akafanyika kwa mwanadamu. Soma kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 40, nisome pale.
Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. 42. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Na baada ya siku mbili hizo akaondoka huko akaenda Galilaya. Kwa maana Yesu mwenyewe alishuhudia ya kwamba nabii hapati heshima katika nchi yake mwenyewe. Basi alipotoka Galilaya, Wagalilaya walimpokea, kwa kuwa wameyaona mambo yote aliyoyatenda huko Yerusalemu wakati wa sikukuu, maana hao nao waliendea sikukuu. 46.
Yohana 8, soma Yohana 8:40. Kitabu cha Yohana sura 8:40, nisome pale.
Mpaka 14. Soma Yohana 1:1 mpaka 14. Tunataka tujue chanzo cha huduma, utendaji kazi wa huduma, karama, kipawa.
Neno la Mungu linasema Yohana 1:1-14.
Nasemaje?
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, ung'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Kamata break. Anasema mwanzo kulikuwa na neno. Asili ya neno lolote duniani linavaa mwili. Mfano mtu akakutukana, lile neno linaenda linavaa mwili. Sawa sawa na yale maneno aliyosemea mtu. Mtu akasema barikiwa, katika ulimwengu wa roho linakuja kudhihirika. Ukitaka ujue hilo, soma kitabu cha Isaya. Isaya 55. Soma pale. Isaya 55:11.
Isaya 55:11. Neno la Mungu linasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure.
Nasemaje? Ndio. Neno, anasema neno Mungu Baba, Mungu Baba. Anasema ndivyo itakavyokuwa neno lake akilituma, neno akilituma Kristo. Neno ni Yesu. Sasa na Yohana 1:1. Anasema hilo neno akilituma yeye halitarudi bure, litakwenda kutimiza kusudi la lile alilotuma. Kumbuka Mungu anasema ni mtume nani duniani? Anasema kuna tofauti kati ya neno na sauti. Kuna tofauti kati ya neno na sauti. Msikilize Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anasema hii ni sauti, sio neno. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, yanyosheni mapito. Sauti sio neno. Neno ni Kristo. Anasema neno lake akilituma halitarudi bure, bali litakwenda kutimiza kusudi. Kwa hiyo Kristo amekuja, neno akavaa mwili, kwa sababu neno likitumwa aliendi hivi hivi, laenda kutimiza kusudi. Anasema nikituma neno langu halitaenda bure, litakwenda kutimiza kusudi. Kumbuka Yesu anasemaje? Anasema tazama, nimekuja kuyafanya mapenzi ya Baba yangu. Maana yake ni nini? Tazama, mimi ni neno, nimekuja kufanya kile ambacho nimetumwa. Yesu kwenye Mwanzo hapa 1:26 akatokea mkombozi akauvaa mwili. Huyu mkombozi na msaidizi Roho Mtakatifu na Mungu Baba. Hizi karama, hiki kipawa kipo kwa ajili ya kutengeneza umoja kwenye kanisa, kwa ajili ya kujenga umoja, ili kujenga kanisa. Roho Mtakatifu naye kwa ajili ya ujenzi wa kanisa anaachilia nini? Anaachilia karama. Mungu Baba anaachilia huduma kwa kazi moja tu, kuwa na umoja kanisa na kulijenga kanisa. Sura ya 4 mstari wa 10, mstari wa 6 hadi 11, nisomee.
Waefeso 4:6-11. Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Sawa. Akawapa wanadamu vipawa. Yesu Kristo akapaa juu, akateka mateka. Kwa nini Yesu hajaachilia karama chini alipokuwa mpaka apae juu? Na huko juu nani anakaa mpaka atekwe? Alafu akishateka mateka ndo aanze kuachilia vipawa. Soma kitabu cha Danieli. Danieli 10:13, soma na kitabu cha Efeso
Danieli 10:13.
6:12.
Danieli 10:13.
Nasemaje?
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Soma. Soma kitabu cha Efeso sura 6 mstari wa 12.
Waefeso 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza
Nasemaje? Ndio. Wakuu wa giza hili, kamata break. Wakuu wa giza. Inakuja hapa mateka. Yesu.
Karama na vipawa vilichukuliwa na wakuu wa anga. Kwa nini hao watu waliuza? Kwa sababu ya Adamu. Kwa nini watu mpaka wakawa na uwezo wa kumiliki vipawa? Adamu. Sikiliza sasa nikwambie kitu. Endelea kusoma pale, tutarudi hapa.
Juu ya majeshi.
Amepaa juu, amepaa juu. Waefeso sura 4 mstari wa 6.
Waefeso 4:6. Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa maana yake ni kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi. Na aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote.
Endelea. Endelea.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu,
Na wengine kwa manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu. Endelea.
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Anaweka msingi. Msingi. Msingi kwenye kanisa. Huyu kazi ya nabii ni jicho la Mungu. Anaonya, anakaripia, anakemea. Hizi nyingine zote zinaweza kufanya hivyo, lakini huyu ni ofisi. Msingi, mtume anapokuja akaweka msingi hapa kwa Kristo ili kuja kuthibitisha ule msingi alioweka mtume, nabii. Nabii akija akisikiliza mafundisho, akasikiliza mafundisho, akaangalia na wale watu, akasikiliza na kile alichokisema, anasema huu msingi umejengwa vizuri. Na anamsikiliza Mungu anasema nini katika lile kanisa, ujumbe. Wainjilisti ni hiki kidole, hiki kidole kirefu kuliko vidole vyote. Kazi yake mwinjilisti kutoka kwenda kufanya uinjilisti, kuvuna roho za watu. Mchungaji, hiki kidole amefunga ndoa na Kristo. Mchungaji kazi yake kuchunga. Huyu akishaweka msingi kwenye kanisa, huyu nabii akija kusema Mungu anasema nini katika kanisa, mwinjilisti akitoka nje kwenda kuvuna roho za watu akazileta kanisani, kazi inayofuata mchungaji wa kuzichunga zile roho za wale watu. Mwalimu kufundisha. Sasa kila Mkristo anatakiwa kukaa hapa. Namba 3 na namba 5, kila Mkristo aliyeokoka anatakiwa awe mwinjilisti, aende kutangaza habari za Kristo, kuvuna roho za watu. Kila Mkristo anatakiwa kuwa mwalimu wa neno la Mungu. Yesu siku moja akakaa na wanafunzi wake baada ya kufufuka. Alipofufuka akamwambia hivi Petro, Petro, lisha kondoo wangu. Lakini kabla Petro kumwambia lisha kondoo, kuna mtihani alishopitia. Akamwambia hivi, ukishaimarika utakuja kuwasaidia ndugu zako. Ndio maana Petro alipitia magumu, na hayo magumu yakaja akamfanya akaja kuwa mwalimu wa ndugu zake katika wale mitume 11 waliobaki. Petro akaja kuongoza, na Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu, wafundishe. Jaribu alilolipata lilimsababisha aje kuwa mwalimu wa watu wengine, kuwafundisha nini? Ilimbidi apitie majaribu ili aje kuwa mwalimu wa wale ndugu zake wengine. Ndio maana Yesu akamwambia hivi, Petro, unanipenda? Unanipenda? Mara tatu, unanipenda? Mara tatu. Ndio akamwambia Petro, lisha kondoo wangu. Kuna kitu unaweza usikielewe. Mungu Heshimu sana location, eneo. Mungu akikutana na mtu, mtu anapokutana na Mungu sehemu yoyote, anatakiwa ajenge madhabahu. Njoo, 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 simama. Alafu wewe ukatoka pale, Mungu amekwambia kaa hapa. Huku nje ukasikia kelele, kuna tangazo hivi na hivi na hivi na hivi, mnatakiwa mkutanike sehemu fulani. Huyu akatoka kwenye sehemu ambapo Mungu amekubali kukutanika naye, ambapo Mungu amempeleka. Kwa kusudi lipi? Kwa kusudi la huu umoja katika kanisa na kusudi la kulijenga kanisa. Huyu akatoka kwa huyu mtumishi A akaenda kwa mtumishi B. Wote ni watumishi wa Mungu, lakini msimu huu Mungu alitaka kae pale, msimu huu akahama akaenda huku. Katika ulimwengu wa roho na kwa Mungu kosa. Kwenda kanisani ni agizo la Yesu, lakini Yesu akitaka ukae sehemu fulani ukaondoka, unapoteza baraka. Utaenda utaomba, utapiga makofi, utaimba, utafanya kila kitu, hakuna utakachokipokea, sababu Mungu anakusubiri kwenye ahadi yako, sehemu mnapokutanika anavyoheshimu. Mungu desturi ya kukutana na Adam saa 9 alipoondoka tu kwenye uwepo, haijalishi kosa lilimfanya aondoke kwenye uwepo, haijalishi kosa, hata kama asingekosa, lakini angekuwa hayupo kwenye ule uwepo. Unaweza kuwa hujakosea, lakini haupo katika uwepo wa Mungu ambapo Mungu alikubaliana kukutana na wewe, haupo. Si kosa, haujafanya kosa kama Adam, lakini kwenye ule uwepo Mungu alipotaka mkutane naye, lakini haupo. Shida katika hizi huduma zote hizi huduma ambazo ziko chini ya Mungu, akikuita akwambia amekuita fulani. Ndio maana kila mtumishi anaona yeye ni bora kuliko mtumishi mwingine, kwa sababu nakuhakikishia Mungu akikuita akwambia nimekuita na fulani, anakuita wewe peke yako. Swala la mtumishi mwingine au mtu mwingine ni wewe na yeye, lakini Mungu anaweza sikwambie kabisa kama fulani ni mtumishi wangu. Ndio maana unaweza kukuta mtumishi mkubwa wa Mungu anapigana na mtumishi mkubwa wa Mungu, anaamini doktrini hii, huyo aamini doktrini hii, kila mtu akabaki kuamini anachokiamini yeye, lakini ni watumishi wa Mungu wote. Kwa hiyo Mungu akiwaita katika hizi huduma, anaweza sikwambie fulani ni mtumishi wangu, atanyamaza, anakuita wewe, anaishi na wewe, mmekubaliana wewe na yeye, sio wewe na mtumishi A, sio na mtumishi B. Tena anaweza kukuzuia wewe usiende kwa huyu mtumishi. Sio, unaelewa? Mungu anaweza kukuzuia usiende kwa mtumishi fulani kabisa, usiende na huyo mtumishi ni mtumishi wa Mungu. Ukalala ukaota ndoto Mungu anakukataza, ukaamka ukasema yule sio mtumishi wa Mungu. Hapana, yule ni mtumishi wa Mungu, lakini hutakiwi uende pale. Ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa, kuna familia. Ulimwengu wa roho. Yaani ukiona Mungu amekubali wewe kwa mtumishi A, maana kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinafanana kati yako wewe na yule mtumishi. Si kama unaelewa. Mungu akikuruhusu utoke uende kwa mtumishi fulani na wewe ukaamini kukaa pale kwa yule mtumishi, maana yake sio wewe, ni Mungu aliye ndani yako amekuelekeza pale, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu wewe na yeye mnafanana. Ndio kusudi lile la kujenga umoja. Yesu anasema ili mimi na nyie tuwe tuna umoja kama mimi na Baba yangu tulivyo na umoja. Umoja upi wanao? Anasema hivi, mimi naondoka lakini siwaachi peke yenu, nitawapa msaidizi. Huyo msaidizi hatakuwa tena na mwili, itakuwa ni spirit. Haitakuwa nawaacha na msaidizi, ambaye msaidizi hatakuwa kama Kristo alivyokuwa na mwili. Hapana, huyo msaidizi itakuwa ni roho, ambaye hiyo roho itakaa kwa kila mtu anayemwamini Kristo. Hiyo roho itamwingia. Ni nabii, jicho ni nabii, vidole nini, shingo, mwili una viungo vingi. Hivi vyote ni viungo, kazi yao kujenga mwili wa Kristo, wawe na umoja, afu ujenge mwili wa Kristo. Kanisa linatakiwa liwe na sio pastor, sio apostle, sio prophet, lakini ni mwana maombi, ana karama ya uponyaji isipokuwa kawaida, ana karama ya miujiza isipokuwa kawaida.
Ana karama ubatizo wa Roho Mtakatifu, alafu muombe Mungu unataka kitu gani hapa na Mungu atakupa. Hapo soma kitabu cha Yeremia 1:5. Unaona huduma mtu anazaliwa naye, huduma Mungu haombi. Yeremia 1:5, huduma uombi Mungu. Mungu naomba niwe na huduma. Huduma iko ndani yako. Hata sasa hivi unajikuta unatamani kufanya huduma, sio kwamba ndio unapewa sasa hivi, ulishapewa kabla tumboni mwa mamako, huduma ilishakuwepo, inasubiri udhihirisho tu wa ile huduma. Ndio maana hii inachochewa. Tufungue Timotheo kwanza kabla hujaondoka hapo. Fungua waraka wa kwanza Timotheo sura ya 4. Waraka wa kwanza Timotheo sura ya 4 mstari wa 14 tusomee.
Biblia inasema usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
Usiache kuitumia. Hiyo inasema kuitumia, nyingine inasema usiache kuichochea karama uliyopewa ndani yako kwa unabii. Tena anasema hiyo karama inachochewa kwa namna gani? Inachochewa kwa kuwekea mikono. Sasa kama karama ya Mungu ndani ya mtu inachochewa kwa kuwekea mikono, je, wewe nani anayekuwekea mikono ili hiyo karama ndani yako istawi? Karama inachochewa kwa kuwekea mikono, sio kumwambia tu Mungu naomba nichochee karama ndani yangu. Hapana, karama inachochewa kwa kuwekea mikono. Tena anasema na wazee. Wazee ni nani? Watu wenye ujuzi. Ni kijana lakini ndani yake ana maarifa kushinda wewe kuhusu Mungu. Anakuwekea mkono, karama iliyo ndani yako istawi. Sema Bwana Yesu, karama iliyo ndani yangu usiku wa leo naichochea kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, karama iliyo ndani yangu usiku wa leo naichochea kwa jina la Yesu.
Umeandika hiyo Timotheo, waraka wa kwanza Timotheo 4:14. Fungua Yeremia 1:5.
Yeremia 1:5, Biblia inasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Inasemaje? Ndio.
Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Kamata break. Huduma, Yeremia amezaliwa tayari ana huduma. Mungu anamwambia, anasema mimi siwezi. Kijana mdogo Mungu anamtokea. Ndani yake anaona hawezi, lakini ndani yake kuna kitu kinawaka moto. Yaani kuna kitu unatamani kukifanya. Je, utajuaje kama wewe una karama? Utajuaje kama wewe una kipawa? Utajuaje kama wewe una huduma? Kitu chochote ambacho uko tayari kukifanya bila kupokea hela, hiyo inaweza karama au kipawa. Mfano, unapenda kumfuatilia mwalimu, mtumishi wote mwalimu, na anapofundisha unatamani hata hapa unatamani usimame unikosoe, uniambie hapa hivi hapa hivi, maanake tayari ndani yako ni mwalimu. Ukitaka kujua wewe ni nabii, ndani yako unatamani kutabiri tu. Yaani ukiona mtu anatabiri unatamani kusema endelea bwana, mimi naona hiki na hiki, maanake tayari kipawa ni kama kito cha thamani. Mtu aliye na kipawa huwezi kumfananisha na mtu aina yoyote, huwezi kumfananisha na rais, huwezi kumfananisha na waziri, huwezi kumfananisha na mtu yoyote duniani, mtu mwenye kipawa. Soma Mithali 17:8.
Mithali 17 mstari wa 8.
Nasemaje?
Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani
Kipawa ni kama kitu cha thamani.
machoni pake yeye aliye nacho,
Machoni kwa huyo mtu alicho nacho iko kipawa ni kitu cha thamani sana.
kila kigeukapo hufanikiwa.
Kila kigeukapo, maanake kila endapo huyo mtu mwenye kipawa anafanikiwa. Leo nataka nikwambie, wangapi wenye vipawa tunawasikia kwa masikio yetu wanafanikiwa. Kuna watu wana vipawa vya kucheza mpira, kina Cristiano Ronaldo, kuna Messi, kile ni kipawa cha kucheza mpira. Kuna wengine wana kipawa cha biashara, wengine wana kipawa cha kitu fulani, wanafanikiwa. Mtu yote mwenye kipawa, hata ukimpeleka jangwani anafanikiwa. Maanake jangwani hata ukimpeleka sehemu ambapo hamna maendeleo, kwa sababu ya kile kipawa. Unajua sisi tufanikiwi kwa sababu tunafanya biashara vizuri au tumesoma. No, tunafanikiwa kwa sababu ya ile nguvu itendayo kazi ndani yetu, ambaye ni nguvu ya nani? Nguvu ya Roho Mtakatifu. Ambaye hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu Ndio tunapata karama, na kupitia Kristo Yesu tunapata vipawa. Utofauti wa kutofautisha wewe na watu ulionao ni nguvu itendaye kazi ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaweza kuuza mandazi na huyo akauza mandazi. Wewe unauza mandazi, ndani yako na Roho Mtakatifu. Huyu anauza mandazi, hana Roho Mtakatifu. Wewe ukafanikiwa, lakini mandazi ya huyu matamu kuliko mandazi yako. Wateja hawaji kwa sababu ya huyu matamu, ya kwako sio matamu. Wateja wanakuja kwa yako ambaye sio matamu, anaacha mandazi mazuri. Kinachowavuta ni nini? Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Roho Mtakatifu, mafuta. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenipaka mafuta. Mafuta yoyote yale yana kusudi. Ndio maana Yesu anaanza kuorodhesha aina ya mafuta aliyonayo. Anasema kuwafungua waliofungwa. Aha, mafuta ya Yesu kuwafungua waliofungwa. Kwa mtu mwingine anaweza akawa na mafuta ya biashara, kila akianzisha biashara inafanikiwa. Wewe mahali ambapo ukienda kuanzisha biashara ufanikiwe, lakini huyu mafuta ya Roho Mtakatifu aliyo ndani yake yanamwezesha yeye kufanya biashara. Kila biashara akijaribu anafanikiwa, kila kitu. Na mwingine ana karama ya hekima. Unaweza kufunga safari kutoka mbali kwenda kusikiliza hekima kwa mtu fulani, maanake tayari karama ya hekima iko ndani ya yule mtu. Una issue zako, una mambo yako yanakusonga, unamtafuta yule mtu kwa sababu ya nini? Hekima ya Mungu ndani ya mtu. Sisi ni viungo, tunategemeana. Kuna mahali ambapo wewe utanihitaji tu, na kuna mahali mimi nitakuhitaji. Mimi namsikia Mungu, mimi nafanya kila kitu, sina vyote. Kuna wakati nitakuhitaji, na wewe kuna wakati utanihitaji. Hata ukimbie ufanye nini, unikubali usinikubali, kuna wakati utakuhitaji. Hata mimi kuna wakati nitakuhitaji. Kwa hiyo sisi kazi yetu wote ni viungo, tunaungana ili kuwa na mwili mmoja, mwili wa Kristo. Maanake ili kanisa leo lina nguvu. Sasa kwa kuwa Mungu akikuita katika hizi huduma, akwambie amemwita nani, karama iliyo ndani yako wewe haiondoki. Yaani mfano unavyomuona hapo, Mika atoke kapewa karama, afanye chochote kwa duniani, alale na wanawake 10, azini, afanye kila kitu, anywe pombe, afanye nini, karama itoke hata kidogo. Ndio maana unaona watumishi wanawachanganya. Ana karama, akitoka hapo unasikia skendo kabisa, analala na wanawake, unasikia skendo, anakunywa pombe, lakini kesho ibadani akiweka hivi, nguvu ya Mungu. Kwa nini? Mungu akichukua karama au kipawa alichokiweka kwa mtu, maana yake Mungu ana uwezo wa kumtengeneza mtu mwingine mwenye kipawa kama karama ile ile. Mungu anachokifanya, anaacha ile karama ndani yako, ile karama kipawa kitakuua. Ndio maana ukiangalia alipokufa Musa na alipokufa Daudi tofauti. Daudi alipokufa Solomoni tofauti. Wengine walimwacha Mungu wakati wa utumishi wao. Suleimani pamoja na utajiri aliokuwa nao, watu wanatoka mashariki, magharibi, kaskazini kwenda kumwangalia Suleimani, lakini ni mtu aliyomaliza vibaya kuliko mtu yoyote kwenye Biblia. Suleimani alifika kipindi akamwacha Mungu aliyetembea na baba yake, Mungu aliyetembea naye, Mungu aliyempa hekima. Kumbuka Suleimani alipata hekima kupitia ndoto. Mungu akamtokea akampa hekima. No, alilala akaota ndoto, anapewa hekima. Alipoamka asubuhi akaamua kesi, akaanza kuona hekima inafanya kazi. Lakini Mungu akushuka akamwambia, nimekupa ile hekima. No, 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 no. Mungu akitaka kukupa kitu afanye hivyo. Au ukaisikia sauti ina mwinguliko. Nilikuwa nimekaa nikasikia sauti inasema nimekupa ule utajiri. No. Suleimani hakushuka Mungu kumwambia nimekupa utajiri, hakushuka mtu kumwambia nimekupa. Alilala ndoto akaota, akaamka asubuhi akakutana na kesi. Alipoamua tu ile kesi, tayari hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake. Lakini Suleimani alimaliza vibaya, akafa vibaya. Musa alimaliza utumishi vizuri, mpaka akaanza kumwambia Mungu, ninaomba unichukue, niue. Zakaria alimaliza utumishi vizuri, baba yake Yohana Mbatizaji alimaliza utumishi vizuri.
Kamalize mtumishi akiwa amemwaga damu za watu wengi. Fikiri kama sasa hivi tunasema tunachangia madhabahu tutoe hela, nyinyi wote hapa mtoe hela, lakini Mungu akataja hela ya Daudi, akamwambia Daudi zijenge madhabahu. Mungu huyo aliumba mbingu na nchi. Tunasikia kuna mchango wa kujenga madhabahu. Mungu amwambie, msikie kabisa, Mungu anamwambia Daudi.